Hey, hey, what's up my people? How you doing? Are you good? Mimi naitwa Mwanakwetu ArrivalTv. Karibu sana mdau popote ulipo, nafurahi sana kwamba unanipa support, lakini pia na wewe unajifunza vitu vizito na vitu vya maana sana kwenye chaneli yangu. Kumbuka kwamba sisi tumejipa kazi ya kukuondolea stress kwa kukupa taarifa mbalimbali nyeti unapotaka kupanga safari, unapotaka kufikiria kuhusu masuala ya kimataifa, unapotaka kupata mawazo fulani, aidha unataka kusafiri kwenda nje ya nchi kikazi, kimasomo, kutalii, kutibiwa. Sisi tunataka kuwa partner wako katika kukupa taarifa za msingi. Kama bado hujasubscribe channel yangu, fanya hivyo ili uweze kuwa connected, unipe support, tuweze kukuza familia hii together pamoja. Lakini pia you can share, kwa sababu kuna watu ambao bado hawajajua ArrivalTv tunafanya nini, lakini wewe tayari umeshajua, wewe ni mdau wangu wa kitambo toka nimeanza channel hii. Na kwa sababu hiyo tumeendelea kuboresha boresha masuala ya sauti. Kama unavyoweza kuona sasa hivi tuna hicho kidude hapo kingine tunapambana nacho, ni kutokana na feedback za wadau ambao wamekuwa wakiongea kwamba sauti haziko sawa. Kwa hiyo karibu sana mwanakwetu, kumbuka kwamba channel yangu ya ArrivalTv pia nina TikTok kwa jina la ArrivalTv, lakini pia nina Instagram kwa jina la arrival.tv, lakini pia Twitter kwa jina la ArrivalTv. Sisi tumejipanga kuwa partner kwenye masuala ya safari na vitu mbalimbali vya kimataifa. Chochote unachojua kuhusu mataifa ama kuhusu ughaibuni, hapa utakipata, kama sio leo, kesho. Yani you never know nini nitaongea kesho. Ndio maana ninakuomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuweze kugrow family together. Karibu sana siku ya leo. Jana nilikuwa nazungumza kuhusu Green Card Lottery ya Marekani, nikasema kwamba green card maana yake ni permanent status, yani unakuwa na US permanent resident, kwamba wewe unakuwa ni mkazi wa kudumu wa taifa la Marekani. Na nikasema kuna faida nyingi za kuwa na green card. Faida ya kwanza ni kwamba unaruhusiwa kufanya kazi Marekani masaa yoyote unayotaka kwenye taasisi zozote isipokuwa federal government ya Marekani. So karibu sana, na tuna mambo mengi kadhaa ambayo tunataka kuzungumza leo tena kwa mwendelezo huo wa green card, lakini kwenye vigezo na masharti ya green card. Kumbuka kwamba green card lottery mwanzoni prosesi zake ni bahati nasibu na ni bure, hakuna kitu utalipia kucheza green card au kuapply green card, isipokuwa utalipia pale ambapo unataka ujaziwe fomu na wataalamu kama sisi kina Arrival. Kwa ukinitafuta mimi nikujazie fomu, lazima nitakuchaji hela kidogo kwa sababu ya hiyo kazi ya kufanya hivyo, lakini ni process ambayo ni free kabisa inayodhaminiwa na serikali ya Marekani. Lakini baada sasa ya kuchaguliwa na kompyuta, kwa sababu mfumo wa uchaguzi wa green card hauhusishi mtu, unahusisha computer random selection. Kwa hiyo ikatokea sasa wewe mwanakwetu umekuwa na bahati nzuri ukachaguliwa na kompyuta. Baada ya kuchaguliwa sasa majibu yanatoka, ambao kwa wale walioomba mwaka jana majibu yanatoka mwaka huu mwezi wa 5 tarehe 6. Hapo utajua mwanakwetu kama umeshinda green card au haujashinda green card lottery. Sasa point yangu kubwa leo sana nataka niongelee kuhusu vigezo na masharti ya green card ambao ni vigezo viwili. Kigezo cha kwanza ni kigezo cha kwamba lazima uwe umehitimu elimu ya kidato cha sita, high school, kwa maana ya kwamba Tanzania manake ni form 6 na kwa Kenya manake ni form 4. Form 4 ya Kenya it is equivalent to high school. Kwa nini? Kwa sababu ndio maana wakimaliza form 4 Kenya wanaenda moja kwa moja vyuo vikuu, kwa sababu wanachoangalia ni madarasa yale 12 ambayo umekaa ili kuweza kugain hiyo high school level. So leo sitaki kuongelea high school kwa sababu ni common requirement, ni requirement ambayo inajulikana na kila mtu kwamba high school manake nini, inajulikana. Kuna kitu ambacho hakijulikani na watu wengi ambacho ni kigezo kikubwa pia cha kuweza kushinda green card. Ikitokea kwamba mwanakwetu haujasoma high school kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu nchi zetu zinazoendelea ama hizi nchi za dunia ya tatu Sio wengi sana wamepita kwenye elimu ya high school, na wengine wameungaunga akamaliza form 4 Akaenda chuo. Sasa hiyo kwa mujibu wa vigezo vya Marekani ni kwamba hujamaliza high school. Sasa basi, kazi yangu kama ArrivalTV ni kukupa option ambayo unaweza ukaifata na bado ukaweza kuclaim green card yako endapo umeshinda green card, lakini kwa bahati mbaya haujamaliza high school. Leo nataka tuangazie kwa undani kigezo cha pili cha kuclaim green card. Kuclaim manake nini? Umeshachaguliwa na kompyuta, so sasa unafanya process za kuweza kupata visa ya Marekani ambayo inaitwa Green Card Lottery. Sasa basi, baada ya kwamba mwanakwetu umeshinda na kwa bahati moja nyingine haujamaliza high school, kigezo kitakachokubeba kinaitwa work experience 2 years, yani uwe na uzoefu wa kazi wa miaka 2 ndani ya kipindi cha miaka 5. Sasa leo nitachambua vizuri kwa kina kabisa huu uzoefu wa kazi unaupataje na unajuaje kama kazi unayoifanya wewe inaweza kukupa pointi za kutosha kuweza kuclaim green card. Utaona kwamba mada hii ni ya muhimu sana kwa sababu watu wengi wamecheza green card na watu wengi hawana kigezo cha high school kwa namna moja ama nyingine. So ninaomba kama ndo unajiunga na mimi kwa mara ya kwanza, mimi naitwa Arrival Mwanakwetu. Kwenye chaneli yangu nazungumza masuala ya kimataifa zaidi zaidi. Anything about international, ask me, I'll let you know. So kama huja subscribe, naomba subscribe, ku comment, ku like na kushare. Lakini pia TikTok tunapatikana kama ArrivalTV na Instagram tunapatikana kama arrival.tv. So karibu sana. So jambo la kwanza sasa kwenye masuala ya kazi, kwenye masuala ya kushinda green card kwa mujibu wa kipengele cha kazi, kuna kitu ambacho nataka tukiangalie kwa makini ambacho lazima uelewe kwamba uwe na uzoefu wa kazi wa miaka 2 ndani ya kipindi cha miaka 5. Yaani katika miaka 5 iliyopita at least umefanya kazi miaka 2 na unaweza ukaprove hiyo experience kwa document. Umenielewa vizuri? Sasa basi wanasema qualifying work experience. Qualifying, naweza kusema nini kwenye qualifying? Ya kazi ambayo oh my goodness, qualifying, tuite tu kwamba ni qualifying, sijui qualifying ni nini. Inanichenga kidogo kwa wakati huu, lakini maybe nitakumbuka. So uwe na qualifying 2 years work experience. Wanaposema qualifying hawamaanishi kwamba mwanakwetu wewe uwe umesomea hiyo kazi kwa miaka 2. Wanamaanisha hivi, kazi unayoifanya ingekuwa inasomewa, inatakiwa mtu awe amekaa darasani kwa kipindi kisichopungua miaka 2. Sijui unanielewa vizuri. Yaani wakichukua huo uzoefu wako wa miaka 2 iwe equivalent na mtu ambaye amekaa darasani kwa muda wa miaka 2 kwenye vocational training programs ya miaka 2. Tunaenda sawa? Kwa hiyo kama wewe ni director of whatever, ama kama wewe sijui ni msimamizi au ni meneja wa kitu fulani, je, hicho unachokifanya kama tungeenda VETA ama kama tungeenda college, ingechukua miaka mingapi mtu kuaccumulate, mtu kupata sifa ya kufanya hiyo kazi unayoifanya? Naomba nirudie kwa makini mwanakwetu, nisije nikakuchanganya, kwa sababu kazi yangu kama Arrival ni kukusanua na sio kukuchanganya. Narudia tena, wanaposema 2 years qualifying work experience hawamaanishi kwamba uwe umeenda shule kusomea hiyo kazi, no. Wanamaanisha kwamba kazi unayoifanya ingekuwa inasomewa, okay? Ingemchukua mtu miaka 2 kusoma hiyo kazi, na ndiyo maana sasa wanakuja kulinganisha point za kazi yako na pointi za mtu ambaye amesoma kitu kinachoitwa Specific Vocation Program, ambacho kwa kifupi wanaita SVP, Specific Vocation Program. Kwa hiyo wanaichukua hiyo kazi yako, wanaijumlisha ama wanaiconvert kwenye uzoefu wa SVP point. SVP point. SVP ni nini? Special Vocation Programs. Sasa ikishawekwa hapo, je, kazi yako itajaa kwenye pointi hizo? Na pointi ambazo wanazitaka ni 7.0 na kuendelea.
Kwamba kazi yako ikichukuliwa, title ya kazi yako ikichukuliwa, ikiwekwa kwenye specific vocation programs inaangukia pointi ngapi? Ili ujue itaangukia pointi ngapi ni kwamba je, unachokifanya kama ungeamua kwenda VETA kwa mfano, ingekuchukua miaka mingapi kukisomea? Unachokifanya kama watu wangeamua kwenda chuo kusoma, ingewachukua miaka mingapi kusoma? At least kitu ambacho kinachukua kuanzia miaka 2 na kuendelea. So si kumaanisha kwamba lazima uprove wewe kwamba ulienda shule kusomea hicho kitu, hapana, ila hicho kitu kiweze kumeet point requirement za SVP, Specific Vocational Programs. Tunaenda sawa sawa. Sasa unafanyaje ili uzipate hizi SVP na unafanyaje ili uweze kujua kama kazi yako ina SVP za kutosha? Jambo la kwanza ni kwenye eneo la title. Wengi wanafanya kazi ambazo kimsingi zingesomewa. Okay? Kimsingi zingesomewa na kimsingi zingeweza kuwa na pointi za kutosha. Tatizo mwanakwetu ni namna ya kuweka hiyo title ya hiyo kazi unayoifanya ili uweze kuline na hizo SVP point zinazotakiwa. Bila shaka mwanakwetu, kama utakuwa umesubscribe, majibu ya green card yanatoka mwezi wa 5 tarehe 6 mwaka huu, na kama utakuwa huelewi hichi kitu na kama utakuwa kazi yako unayoifanya huelewi namna gani title yake uiandike ili uweze kupata hizo SVP. Ushauri wangu ni kwamba ukishinda green card usikimbilie kujaza mafomu. Tafuta ushauri wa wataalamu, wa watu wanaoelewa hivi vitu wakusaidie ili usije ukachemka kwenye eneo dogo sana. Unaelewa vizuri? Ni kweli unaweza ukachangia pesa hapo, kwa sababu hata mimi sitakuwa nafanya free, hata mimi sitakuwa nafanya free, utakuwa unachangia pesa, lakini ipi bora, kutoa hizo fedha zako kidogo ama kujipeleka kichwa kichwa, mwisho wa siku ukachemka kwenye eneo la SVP point. Jambo la msingi sasa unachotakiwa kufanya ili kujua kama kazi yako inakidhi vigezo vya green card, unaenda kwenye website ya Marekani ambayo ipo kwenye Department of Labor. Unaelewa vizuri, United States Department of Labor, kwenye kipengele kinachoitwa ONET. Pale kwenye ONET ndipo mahali ambapo pointi zote za kazi zipo. Unaenda una search Department of Labor kwenye job experience, work experience, alafu kwenye under there there is this kind of things called ONET. Kuna hichi kipengele kinachoitwa ONET ama website inayoitwa ONET. Unaandika title ya kazi yako. Ukishaandika title ya kazi yako itakuonesha varieties za hiyo kazi, then kwa chini sasa utaona SVP za kazi yako. Ili kazi yako ikupe sifa za kushinda green card, ni lazima iwe na pointi za specific vocational programs za kuanzia 7 kuendelea, 7 and above. Sasa inawezekana hiyo kazi unaofanya ina hizo point. Swali ni kwamba mwanakwetu, je, unaelewa namna ya kuandika hiyo title mpaka iweze kulink na hizo point? Kazi yangu mimi ni kukusanua tu, ni kukusanua na kukufunulia vitu kama hivi ambavyo kimsingi pengine ulikuwa hujui, sasa unajua. Nikuombe sana kama hujasubscribe, subscribe, comment, share na kulike. Lakini pia kama una wish ya kwenda Marekani, green card hii ya namna hii ni njia rahisi sana ya kwenda Marekani. Na kama hujacheza green card mwaka jana, kama huja apply green card mwaka jana, mwaka huu on the spot green card zinapoanza apply. You never know, unaweza ukajikuta umeshinda. Hivyo basi, angalia sasa leo, anza kuangalia kama kazi yako ina meet hizo specific vocational training point zinazotakiwa na serikali ya Marekani ili uweze kushinda green card. Kumbuka nimesema kwamba kuomba green card hatua za mwanzo ni bure, lakini ukishinda green card vigezo na masharti vitazingatiwa ili uweze kupewa hiyo green card. Mmoja kati ya vigezo ni job experience ya miaka 2, qualifying job experience ya miaka 2 within a period of 5 years. Hiyo ndo kitu kimojawapo, lakini kinginepo ni kuhusu elimu ya high school. Kama una elimu ya high school usihangaike na job experience, hiyo elimu yako ya high school moja kwa moja ni kigezo na masharti mojawapo ya kukufanya kushinda green card. Kama hauna elimu ya high school, basi unatakiwa ujifunze namna ya kuandika SVP point za kazi yako, namna ya kuandika title ya kazi yako ili uweze kumeet specific vocational programs kwa mujibu wa serikali ya Marekani na kwa mujibu wa sheria zinazosimamia Green Card Lottery. Kumbuka kwamba visa zote za Marekani zinasimamiwa kisheria. Kila aina ya visa ya Marekani ina sheria na vigezo vyake ambavyo lazima uvizingatie kama unataka kupata aina hiyo ya visa. Mimi naitwa Mwanakwetu ArrivalTV. Asante sana mdau kwa kunitazama na kwa kunipa support ya kuweza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Najaribu sana kujibu komenti zenu na vitu kama hivyo, lakini kwa wale ambao labda wananiandikia inbox kutoka TikTok, kutoka pia Instagram, whatever, ukitaka nijibu kitu chako, kama una kitu cha muhimu kabisa, be in details, yani andika kitu, usiseme tu hi au usiseme tu mambo, kwa sababu hizo ni nyingi sana. So andika hi, mimi naitwa fulani fulani, please nilikuwa nataka moja mbili tatu, yani jimimini mapema, yani jiachilie mapema, ongea mapema kabisa, ili nikipata muda nipitie na nijue huyu mtu kweli ananihitaji, anahitaji msaada wangu na ninaweza nikajibu message. Usije ukanilaumu kutuma message ya hi au mambo, vitu kama hivyo, kusema ukweli ni vingi sana na ni mara chache sana tuweze kujibu kutokana na kwamba muda hautoshi. Mdau wangu, niseme tu asante na tuonane wakati mwingine. Leo nilikuwa nazungumza kuhusu namna ya kucheki kama pointi zako za specific vocation training zinaweza kujaa kwenye swala zima la green card ili usiachwe nyuma.